إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku ya mwezi mtukufu kabisa wa Rajab. Ni masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali. Huu ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao wanachuoni wa Kiislamu wanasema ndio mwezi wa kupanda mbegu ambayo Muislamu atakuja kuivuna katika mwezi wa Ramadhani. Usipowahi ndugu yangu Muislamu kupanda sasa hivi, usitarajie mavuno ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ilivyokuwa kawaida ya wakulima kwamba huwa wanaandaa miezi ya kupanda kwa kutarajia watakuja kuvuna katika miezi inayokuja. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kupanda mbegu ya uchamungu, ili unapoingia mwezi wa Ramadhani iwe ni mwezi wa kuvuna na sio mwezi wa kuanza kupanda. Kwa hiyo tupo katika masiku matukufu, masiku ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, katika miezi hii mitakatifu ikiwemo mwezi wa Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza, ametuagiza, ametuamrisha tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ni muhimu sana tukatekeleza agizo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala lilosema, wala msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitakatifu. Ndugu zangu, wanachuoni wa Kiislamu wanasema dhulma zipo za aina nyingi, lakini dhulma iliyokuwa mbaya zaidi ni mja kujidhulumu yeye mwenyewe. Hiyo ndio dhulma iliyokuwa mbaya zaidi, na ndio dhulma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenihimiza mimi na wewe na ameniagiza mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kwamba tusizidhulumu nafsi zetu tukiwa katika miezi hii mitakatifu, ukiwemo mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya kuidhulumu nafsi yako? Kuidhulumu nafsi yako ni kuiweka mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuidhulumu nafsi yako ni kuiweka mbali na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuidhulumu nafsi yako ni kufanya maasi. Kufanya maasi ni kujiweka wewe mbali kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maasi ambayo tunayafanya ndiyo sababu ya matatizo ambayo tupo nayo katika ulimwengu hivi sasa. Wengi miongoni mwetu mara nyingine wanadhania kwamba mtu akifanya maasi basi atasubiri siku ya hesabu, halafu Mwenyezi Mungu atamhukumu, kama ni motoni motoni, kama ni peponi peponi. Na mpaka wengine wanafikia kusema bwana niache bwana, kwani tutazikwa pamoja bwana, kwani tutafuliwa pamoja. Yaani anafikiria aache kufanya maasi akidhania kwamba malipo ya maasi yako akhera. La, ndugu yangu Muislamu, malipo ya maasi yapo hapa hapa duniani, yapo kaburini na yapo akhera. Kwa Wewe usijidanganye kwamba wacha nifanye maasi halafu Allah atajua sasa kama anisamehe au aniingize motoni. La hasha. Kuanzia hapa duniani, ndugu yangu Muislamu, unaanza kupatwa na adhabu za maasi unayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri ufisadi na uharibifu fil barri, nchi kavu na baharini. Kwa nini? Bima kasabat aidi nnas, ni kutokana na kile kilichochumwa na mikono ya watu, kutokana na maasi ambayo wameyafanya. Ndio maana ufisadi umeenea baharini na nchi kavu. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema linudhiqahum, ili tuweze kuwaonjesha kutokana na ufisadi huo, ba'du alladhi amilu, yale madhambi ambayo wameyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakakumbuka wakatubu na wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, maasi adhabu zake zinaanzia katika maisha yetu ya kila siku, na kama utaendelea nayo bado utaipata kaburini na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maasi ndiyo dhulmu ya nafsi, ni mtu kuidhulumu nafsi yake. Tunalalamika na dhiki ya maisha. Kila unayezungumza naye anazungumzia dhiki ya maisha. Sababu namba moja ya dhiki ya maisha ni maasi. Usimlaumu mwingine, jilaumu nafsi yako. Sababu namba moja ya dhiki ya maisha ni maasi. Tunalalamikia umaskini wa nafsi. Mtu hatosheki, kila anachopata anaweka lengo jingine, kila anachopata anahitaji kingine, kila anachotaka anahitaji kingine. Hii yote ni adhabu. Mwenyezi Mungu anakupa adhabu, hutosheki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maasi unayoyafanya. Dhiki ya nafsi na stress, mtu hana raha katika maisha yake, hajui kwa nini, hajui kitu gani kinamsumbua, mawazo na fikra amemjaa mpaka maradhi yanamwelemea, lakini anashindwa kuelewa kwamba kuna maasi anayoyafanya ambayo malipo yake anayapata katika maisha yake hapa hapa duniani. Dhiki ya watoto, mtu unapata watoto lakini sio watoto, ni balaa, mpaka unajiuliza tatizo ni nini? Tatizo ni maasi, unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kupitia katika nafsi yako, kupitia katika mali yako, kupitia katika utulivu wako, kupitia katika watoto wako, anakuadhibu na anakuonyesha kwamba hiyo ndio thamani ya maasi unayoyafanya katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, yanayotutokea ni sababu ya maasi ambayo sisi wenyewe tunayafanya. Mwanachuoni mmoja anasema, Ibn Saad ni mmoja katika chuoni wakubwa wa zama hizi, innal maasi, hakika maasiya, tukharibu diyari al-amira, inabomoa kabisa nyumba zilizoimarika. Nyumba imeimarika, lakini kwa sababu watu wanafanya maasiya, nyumba inavunjika, watoto wanasambaratika, mume na mke wanaachana. Almuhimu, nyumba inavurugika kwa sababu ya maasiya watu wanaoyafanya. Tukharibu diyari al-amira, inaharibu nyumba zilizokuwa zimeimarika. Watuslabu ni'ma al-batina, na inatoa neema zilizofichikana, ikiwemo neema ya baraka katika riziki. Mtu kila anavyopata hatosheki, neema ya baraka imeondolewa katika riziki yake. Fakam laha min al-uqubati wal-awaqib al-wakhima, hakika maasiya ina adhabu kali na nyingi, anasema huyu mwanachuoni Saad. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa adhabu kali za maasiya ambazo wengi wetu hatuzipi umuhimu au hatuzifahamu ni mtu kuwekwa mbali na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa adhabu kali wanachuoni wanasema za maasiya ni Allah kukukataa. Allah akasema mimi sikutaki, mimi sikupendi, mimi sitaki unisogelee. Subhanallah. Hii ni moja katika adhabu kali sana ndugu zangu. Ukiona unakuwa mzito katika ibada, swala tano kwako ni nzito, elewa Allah hakutaki. Ukiona unashindwa kuamka alfajiri kuswali, elewa Allah hataki kukuona. Ukiwa unashindwa kufanya sunna za usiku, ukasimama ukamlilia Mwenyezi Mungu, huamki, Allah hataki kuonana na wewe. Hivi vitu ndugu zangu lazima tujiulize. Mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka Anamwamsha bila tambihi, bila adhana, bila alamu ya simu, anajikuta tu kabla ya alfajr ameamka. Nani kamwamsha? Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia, mja wangu amka, sasa usipitwe na swala, njoo zungumza na mimi, njoo nisujudie, njoo niombe. Lakini yule ambaye ana maasiya na anakithirisha katika maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha aendelee na kulala, hamwamshi, hamzindui. Kwa nini? Kwa sababu hataki kumwona. Hii ni moja katika adhabu kali ambazo wenye kufanya maasi au wenye kufanya maasi wanakabiliana nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni wanadamu, wanadamu madhaifu, ni lazima tufanye madhambi. Lakini ninachokusudia kukizungumzia leo ndugu zangu, tusidharau madhambi tunayoyafanya tukayaona haya ni madhambi madogo. Haya madhambi madogo ndio haya yaliyozungumzwa ya kuzidhulumu nafsi zetu. Wewe kwa kipimo chako mwenyewe ukaona kwamba hili ni dhambi kubwa na hili ni dhambi dogo, na ukajihalalishia kwamba hili naweza nikalifanya katika zama tulizonazo, hili naweza nikalifanya. Subhanallah, hakuna dhambi dogo ambalo wewe mwenyewe ukaliweka ukasema hili ni dhambi dogo. Tusidharau madhambi. Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi anasema al-maasi baridul kufr, maasia ndiyo posta master wa ukafiri, ndiyo yanayekufikisha katika ukafiri. Maasia, unaanza na maasia madogo, lakini ndiyo yanayokupeleka mpaka unafika katika ukafiri. Kwa hiyo unapodharau dhambi ukasema hii ni dhambi ndogo, hii Allah ataisamehe tu, nikiswali sasa hivi Ijumaa, nikija kuswali na al-asr, hii inasameheka. Wewe mwenyewe ukajiwekea hivyo. Subhanallah, huelewi kwamba unachukuliwa hatua kwa hatua mpaka unakwenda kufanya zile dhambi kubwa ambazo kazi yake ni kukuangamiza. Ndugu zangu, dhambi ya zina haikuanza hivi hivi. Dhambi ya zina ilianza kwa mtu kujihalalishia kumwangalia mwanamke, akaona kwake ni halali maadamu hajajistiri na yeye ana macho na macho hayana pazia, na ameangalia mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, yote amehalalisha, inampelekea sasa kwenda katika zina. Zina yote iliyotokea haikutokea isipokuwa imeanza kwa nadhar, kwa kuangalia, na mtu kuhalalisha kwamba hii ni dhambi ndogo. Sasa achilia mbali hii ya kuangalia, zina ya kuangalia katika simu zetu, kuangalia wanawake, kuangalia vitu vya ovyo. Watu wamejihalalishia sasa hivi kwamba ni vitu vinapostiwa na ndiyo utandawazi na ndiyo mitandao bwana, Lakini unakazia, unaangalia, unapita katika yale masala na kuona kwamba hii ni dhambi ndogo, lakini hatima yake inakupelekea unapendezeshwa na uliomuona, unatafuta namba yake ya simu, unamwandikia message, si unamtumia kikopa cha moyo kwamba umependeza, naye anakwambia asante sana, unaitwa nani? Naitwa fulani, unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani, unafanya kazi gani? Mnyororo wa maasi umetokana na dhambi ambayo wewe umeiona ni ndogo, lakini hatimaye imekufikisha katika dhambi muhlika ya kuangamiza ambayo ni dhambi ya zina. Kwa sababu gani? Tumepuuza, tumedharau madhambi haya madogo tunayoangalia. Dhambi ya kuua ilianza kwa husda na chuki. Mtu akajihalalishia kuwa na husda, akajihalalishia tu kumchukia mtu fulani, inampelekea mpaka inapelekea katika dhambi za kuua, dhambi ya ugomvi, dhambi za uhasama. Madhambi yote tunayoyafahamu yameanza katika madhambi madogo madogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Hajasema la tattabi'u shaitana, msimfuate shaitani, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kumuona shaitani. Khutuwati shaitani ni vile vitu anakuachia alama, anakuvuta, anakufanyia maasi au yaone madogo, anakwambia njoo tu, hayo madogo, njoo tu, njoo tu, njoo tu, mpaka ukifika kwake sasa, baada ya kufuata hatua zake, msimamo wake unabadilika. Waman yattabi' khutuwati shaitan, yule ambaye atafuata nyayo za shaitani, fa innahu, basi shaitani, ya'muru bil fahshai wal munkar, atamwamuru kufanya uchafu wa zina na atamuamrisha kufanya mambo maovu. Kwa hiyo unapofikia katika kufanya mambo ya uchafu ya zina na mambo maovu, ni kwa sababu ulianza kufuata nyayo za sheitani. Anakuwekea alama, Anakuwekea bites kidogo, unafuatilia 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 mpaka anakudhibiti. Akikudhibiti sasa, sio mfuasi wake tena, mtumwa wake. Anakuamrisha ufanye zina, anakuamrisha ufanye maovu. Umeanzia wapi? Umeanzia katika wewe kujirahisishia madhambi madogo, ukayaona ni madogo na yatasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika zama tulizonazo tuna mtihani mkubwa wa kufanya maasi ambayo ni mazito, lakini sisi tukayaona maasi yale ni madogo kutokana na mbinu za shetani anazotuhalalishia ndani ya nafsi zetu na kutuonyesha kwamba si lolote si chochote. Katika hadithi ya Anas ibn Malik, maelezo ya Anas ibn Malik, hii sio hadithi, ni maelezo ya huyu sahaba ambaye aliishi umri mrefu kuliko sahaba yote mwingine. Huyu ndo sahaba wa mwisho kufa, Anas ibn Malik, ambaye alikuwa anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi zaidi ya miaka 100 na alikutana mpaka na matabi'in. Kwa hiyo anawaelezea watoto wa masahaba, anawaelezea matabi'in, wakati huo masahaba wengine wote wamekufa. Anawaelezea hali ilivyokuwa zama za masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, innakum lata'maluna a'malan, hakika nyinyi hivi sasa katika zama hizi mtafanya matendo ambayo hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r, ni madogo katika macho yenu kuliko unywele. Haya mambo mnayafanya mnayaona ni madogo kuliko unywele katika macho yenu. Inna kunna lana'udduha ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat, lakini hayo ambayo mnayafanya katika maasi katika zama hizi hizo, anazungumzia Anas ibn Malik, yani baada ya miaka 100 ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza na kizazi bora kabisa cha matabi'in. Anaambia mambo mnayoyafanya sasa hivi mnayaona ni madogo katika maasi kama vile nywele. Sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo mnayoyafanya tulikuwa tunayahesabu ni katika mambo yenye kumwangamiza mtu, ni katika madhambi makubwa. Lakini kutokana na zama zenu nyinyi mmeyafanya madhambi haya yamekuwa ni madogo. Subhanallah. Sasa Anas anazungumza katika zama hizo ambazo ni zama bora kabisa. Je, Anas ibn Malik angekuwepo katika zama zetu leo angesemaje? Zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisifia, yeye bado anawaambia kwamba kuna mambo, kuna maasi mnayoyafanya mnayaona madogo, zama zetu sisi tulikuwa tunayaona ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Hii ni dalili ndugu zangu kwamba tunaishi katika zama ambazo zimejaa madhambi yaliokuwa makubwa. Bila kumuomba Allah, kumtegemea Allah na kujitahidi, tusitarajie ndugu zangu Waislamu kwamba tunaweza tukafikia katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo hali ya vijana wetu na sisi wenyewe tunaiona, tumezama katika maasi ambayo tunayaona madogo. Waislamu na simu za mkononi, vijana na vijana nilikutana nao katika moja ya misikiti, wamevaa tisheti zao, washabiki wa timu za mpira msikitini, sio msikiti huu lakini. Nikawauliza vijana, mnajua kilichoandikwa hapo mbele? Ase Sheikh, imeandikwa kitu fulani hapa. Nini maana yake? Sasa hii masuala ya kubeti. Lakini ndio yuko msikitini hivyo. Haelewi au anaona ni jambo la kawaida kuvaa t-shirt inayotangaza kamari, sio tu akatembea nayo mtaani, bali akaingia nayo msikitini, akasujudu nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anamcheza shere Mwenyezi Mungu kwamba kamari ni halali wala haina uharamu wa aina yote. Na hili jambo limeenea ndugu zangu katika mujtamaa wetu. Watu wanajihalalishia vitu vyepesi vyepesi. Unakuta watu wanauza jezi hizo zinatangaza kamari, ukimuuliza sasa tutafanya nini shekhe, ndio mazingira yetu haya. Yaani anahalalisha kirahisi kabisa. Jezi inatangaza pombe au nguo inatangaza pombe. Sasa mimi sijatengeneza, lakini ametengeneza watu wengine, mimi nauza tu, bila kuelewa kwamba yeye anasaidia katika kueneza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Tunaona ni mambo mepesi. Leo mtu unashindwa hata kuingia katika saluni kunyoa. Saluni zote zimejaa wanawake. Ukifika ukikaa, anakuja kukufunga kitambaa mwanamke, anayekufutafuta mwanamke, ukimaliza uende ukaoshwe na mwanamke. Na sisi tunaona ni mambo mepesi. Sasa nitoke na nywele zangu, si nioshwe bwana? Nioshwe niendelee na safari zangu. Lakini anayekuosha ni nani? Anayekushikashika ni nani? Ni vitu vya haramu.
Tena haramu iliyokuwa kubwa, lakini kutokana na tunaona haya ni maasi madogo, ni mazingira yetu jinsi yalivyo. Haya yanayotupata ndugu zangu ni kutokana na kuhalalisha maasi ambayo tunamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha anahadithia, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Aisha, ewe Aisha, iyaki wa muhaqqirati dhunub, jiepushe sana na madhambi unayoyadharau. Jiepushe sana na madhambi unayoyadharau. Fa inna laha min Allahi taliban, kwa sababu madhambi hayo Mwenyezi Mungu ameyawekea malaika ambayo anayaandika. Wewe unayaona madogo, unayoyadharau, lakini Allah anayahitaji na amemweka karani maalum ambaye ataandika madhambi hayo ambayo wewe unayadharau na kuyaona ni madogo. Haya ni maneno ya Aisha radhiallahu anha akisimulia usia aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema, innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu fi asli jabali yakhafu an yaqa alayhi, hakika Muislamu aliokamilika imani yake huyaona madhambi anayoyafanya yeye ni sawasawa na jabali ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka juu ya kichwa chake. Anaogopa kwamba lile jabali wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza kuliachia likamsaga saga. Ndio muumini wa kweli anayaona madhambi yake madogo na makubwa, yani ana hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna alfajira yara dhunubahu kadhubabin waqa ala anfihi, lakini mtu fajir mwovu ni yule ambaye anaona madhambi yake anayoyafanya ni kama nzi anapita pita katika pua yake, anamfukuza fukuza hivyo. Yeye anaona madhambi madogo hayana maana yote. Huyu ni mtu fajir. Sasa mimi na wewe tukihalalisha kuyafanya madhambi tunayoyafanya yakawa ni madogo mbele ya macho yetu, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa, tunaingia katika sifa ya fajir ambaye tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asinijalie mimi wala nyinyi ndugu zangu kuingia katika sifa hii. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulete tauba ya kweli na tujikurubishe kwake kwa kufanya ibada mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe waliokuwa waovu kuliko viumbe wote ni wanafiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fi darkil asfali minan nar, adhabu yao watakuwa wako katika daraja ya chini kabisa ya moto. Baada ya wanafiki ndio wanakuja makafiri na watu wengine, na wanafiki ni Waislamu, watu wametamka shahada. Lakini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na maovu yote waliokuwa nayo, hakuna mnafiki aliyetuhumiwa kwa kuacha kuswali. Hakuna. Wametuhumiwa kwamba walikuwa wanasimama kuswali kwa uvivu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali na Waislamu wanasimama kwa uvivu. Hawa ndio watu waovu kuliko wote. Sasa huyu Muislamu ambaye haswali kabisa na anajihalalishia kutokuswali na anafanya dhambi lile likawa dogo, na ukizungumza naye anakuambia bana, tutajaliwa bwana. Na wengine tu humu ndani sasa, Ijumaa kwa Ijumaa tunaswali. Swala tano zingine tukijaliwa bwana. Yaani unachukulia kama ni kitu chepesi, wakati hata mnafiki hakuacha swala, tena swala ya jamaa. Hawa wanafiki walikuwa na wake zao na mabinti zao. Haijathibiti katika vitabu vya sira kwamba kuna mke wa mnafiki alitoka barabarani akatembea bila hijabu au binti yake. Haijawahi kuthibiti. Leo sisi mabinti zetu, wake zetu wanatoka hawana mavazi ya stara, na ukiambiwa sasa, shekhe bwana, unajua nimejaribu sana kumrai, kuzungumza naye, sio kuongea hivi. Ukizungumza na huyo mama anakuambia, shekhe, unajua bwana maisha jinsi yalivyo, kujitanda tanda sana hii, unajua bwana imani iko moyoni, na hivi. Yani falsafa nyingi ni kuhalalisha dhambi na kuifanya dhambi ni ndogo. Lakini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwanamke wa Kiislamu, awe muumini wa kweli, awe mnafiki, awe asia, ambaye alitoka barabarani bila stara. Sasa njoo angalia katika zama tulizo nazo. Ndugu zangu Waislamu, hali sio nzuri ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ambaye yanajitokeza katika mujtama, katika maisha yetu, ni sababu ya maasi ambayo tunayafanya. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia tusidhulumu nafsi zetu, ni kwamba kila mtu ajitathmini. Hatuwezi kuacha kufanya madhambi. Sisi ni wanadamu, tunakosea. Lakini yasiwe ni madhambi ya kuhalalisha, yawe ni madhambi mtu anayafanya kwa kukosea, anayafanya kwa bahati mbaya, anayafanya kwa kuteleza.
Na akishatereza anarudi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira, na Mwenyezi Mungu anamsamehe. Lakini sio kutoa fatwa ndani ya nafsi yake ya kuhalalisha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, wewe ukasema haya mambo ni halali. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.